Jamii ya Iteso inasherehekea kuchaguliwa kwa Paul Sanday Emolot kuwa mfalme wa jamii hiyo yapata miezi 6 tangu alipopendekezwa kushikilia wadhifa huo kwa muda kufuatia kifo cha mfalme Augustine Esuban mapema mwaka huu. Sanday Emolot ambaye alikuwa mwaniaji wa pekee wa wadhifa huo aliidhinishwa na tume ya uchaguzi ya jamii ya Iteso katika eneo la Soroti. Mwenyekiti wa tume hiyo Daktari Charles Otim alisema Sanday alitimiza masharti na kanuni zote za katiba ya Iteso. Sanday alitoa wito kwa jamii hiyo kukumbatia amani na umoja na maridhiano pamoja na kubadili mtindo wao wa kushughulikia masuala.
Pulling each other down. This time we want to strengthen the ring which will pull each and everybody up. If we did so, the sky is the limit.
Today we declared him as a candidate.
Elect.
Is the Emorimor candidate, elect as a candidate actually. And we are following the constitution of the Iteso Cultural Union. And this also follows the constitution of this country.